Ndugu zangu wa Tanzania, siku mbili hizo zilizopita nimeona mjadala fulani hivi unaendelea. Kuna watu fulani hivi wanazungumzia kwamba matukio haya ya utekaji mwasisi wake eti ni John Pombe Magufuli. Yaani awamu ya John Pombe Magufuli ndio iliyoasisi matukio ya utekaji. Haya mambo nilipoyasikia binafsi nimesikitika sana, kwa sababu nimeona watu ambao wanayazungumza hao ni watu ambao wako trusted na umma, wana credibility kubwa kwenye umma. Sasa nikajiuliza kwamba hivi nyinyi watu viongozi kabisa ambao mnaaminiwa na umma, mnawezaje kuzungumza spini ni propaganda za namna hiyo? Mnafanya spini ni propaganda za namna hii kwa sababu mnalipwa na kundi mtandao? Kundi mtandao ndo linawalipa, ndo mnafanya spini ni propaganda hizi, kwa sababu kundi mtandao ndio lililoshughulikia kuhakikisha kwamba John Pombe Magufuli anaangushwa chini na kuuawa. Eti kwa sababu nataka niwarudishe nyuma. Mwaka 1996 Imran Kombe alikuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, alipigwa risasi na watu wasiojulikana. Hivi ninyi mnaozungumzia kwamba mwasisi ya watu wasiojulikana ni John Pombe Magufuli, mna akili sawa sawa au mmejitoa ufahamu? Au kwa sababu mmepewa pesa na mmehongwa na kundi mtandao kufanya spini ni propaganda ndio mje mnazungumza haya mambo? Eti hivi tarehe 26 mwezi wa 12 2012 Padri Ambrose Mkenda aliyepigwa risasi kule Zanzibar, ilikuwa yani huyu hili na watu wasiojulikana, ilikuwa ni kipindi cha John Pombe Magufuli ndo rais. Tarehe 18 mwezi wa pili 2013 Padri Evaristi Mushi alipigwa risasi kule Zanzibar. Mapadri, yani maana yake utawala wa awamu ya nne ambao ulikuwa na shida kubwa sana na Wakatoliki, na utawala wa awamu ya sita ambao nauona na wenyewe una shida kubwa sana na Wakatoliki. Uko sawa sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba utawala huu, utawala wa John Pombe Magufuli ndio ulioanzisha haya mambo ya kupiga piga watumishi wa Mungu na kufunga watumishi wa Mungu. Kweli kabisa. Hebu nionyesheni kwamba ni mtumishi wa Mungu yupi aliyepigwa risasi katika kipindi cha John Pombe Magufuli. Au ni propaganda zile ambazo kwa sababu umepewa pesa na kundi mtandao kufanya spini ni propaganda. Na lile kundi mtandao ambalo John Pombe Magufuli alijaribu kulishughulikia, hatimaye mkahongwa ninyi kwa ajili ya kumhujumu John Pombe Magufuli. Kwa sababu tarehe 11 mwezi wa 9 2011 Musa, kuna mtu anaitwa Musa Tesha alikuwa ni mfasi wa CCM, alimwagiwa tindikali na watu wasiojulikana. Hawa waliopiga risasi hao mapadri ni watu walio ambao hawajulikani. Tukumbuke majuzi kati hapo tuliona watu wasiojulikana walitaka kumuua Padri Charles Kitima. Mnakumbuka? Au Tanzania mnakumbuka? Mkatoliki huyu alitaka kuuawa. Lakini tarehe 20 mwezi wa 7 2013 kuna mtu anaitwa Saidi Mohamed Saidi. Huyu ni mmiliki wa Home Shopping Center. Alimwagiwa tindikali. Ilikuwa ni kipindi cha John Pombe Magufuli. Au kwa sababu mmehongwa, mmeona sasa kwamba hizo pesa, kwa sababu John Pombe Magufuli aliondoka na nyinyi mlipewa mapesa mengi tu ya kuhongwa, mnafanya spini ni propaganda, na hizo propaganda bado mnaendelea nazo leo. Tarehe 28 mwezi wa 7 2013 kuna mtu anaitwa Dani Awadhi Omari. Huyu alikuwa ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Gairo. Huyu alimwagiwa tindikali. Kipindi hicho cha John kilikuwa ni kipindi cha John Pombe Magufuli 2013. Tarehe 20 mwezi wa 7 2013 kuna mbunge wa Kasulu mjini alivamiwa na akapigwa na watu wasiojulikana. Au mmesahau jamani? Huyu Moses Machali 2013 alivamiwa na watu wasiojulikana akapigwa, nusura maaluma nusura wamuue.
Au umesahau ndugu zangu? Lakini tarehe 18 mwezi wa 3 2013 mwandishi anaitwa Andrew Chale naye alinusurika kutekwa. Je, hii 2013 ilikuwa ni kipindi cha John Pombe Magufuli? Kwamba huyu ndio aliyeanzisha kundi la watu wasiojulikana? Kwa sababu tarehe 6 tena mwezi wa 3 2013 mwandishi anaitwa Absalom Kibanda, huyu alikuwa ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEFU. Alifanyaje? Alivamiwa akajeruhiwa. Au umesahau? Huyu alivamia akajeruhiwa, tena alitobolewa na meno na macho. Au umesahau? Huyu alitobolewa Absalom Kibanda, mpaka leo ana tatizo la macho. Hichi kilikuwa ni kipindi cha John Pombe Magufuli. Ninyi mliotumwa na kundi mtandao kwa ajili ya kufanya spinning propaganda, mliotumika kipindi hicho kumhujumu John Pombe Magufuli akiwa rais, na mkaeneza propaganda kubwa za kweli. Leo mnaweza mkasema hivyo tena, mnaendeleza hivyo kwa sababu tayari mna mishahara yenu, mnahongwa. Unafikiri hatuwajui? Au unataka tuwaumbue? Unataka tuwaumbue? Au unataka tuwanyang'anye taulo? Tunawastahi, tunawaheshimu, ila msifanye, msichokoze chokoze haya mambo, kwa sababu tunawajua sisi. Sisi sio watu wajinga, tunaelewa vitu. Lakini tarehe 5 mwezi wa kwanza 2008, Saidi Kubenea alivamiwa na kumwagiwa tindikali ofisini kwake pale Kinondoni. Kwani ni uongo? Je, hichi kilikuwa ni kipindi cha John Pombe Magufuli wakati Saidi Kubenea anamwagiwa tindikali pale ofisini kwake? Unafikiri kwa nini alimwagiwa tindikali? Na kwa nini tindikali ilikuwa nyingi kipindi hicho? Watu wanamwagiwa tindikali, wanatekwa, wanamalizwa. Kilikuwa ni kipindi cha nani? Lakini tarehe 28 mwezi wa 7 2012, Dr. Ulimboka, huyu alikuwa ni mwenyekiti na kiongozi wa madaktari waliokuwa wanadai haki zao, alitekwa akang'olewa meno bila ganzi pale Mabwepande. Je, hichi kilikuwa ni kipindi cha John Pombe Magufuli? Na wauliza nyinyi, kilikuwa ni kipindi cha John Pombe Magufuli? Mwaka 2011 tena tarehe 13 mwezi wa 11, Dr. Sengondo Mvungi, huyu alikuwa ni mjumbe, sijajua kama mnanielewa, mjumbe wa nani, wa nini, wa kamati ya tume ya katiba, mabadiliko ya katiba, alivamiwa nyumbani kwake akakatakatwa na mapanga na watu wasiojulikana. Huyu alikuwa ni mjumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba. Je, na yeye alivamiwa na watu wasiojulikana walioanzishwa na John Pombe Magufuli? Acheni kutudanganya nyinyi. Tunajua wengine walishangilia baada ya kifo cha John Pombe Magufuli, na wengine walipiga simu. Tulimuona kuna mtu mmoja alikuwa anaishi Canada kule, baada ya John Pombe Magufuli kufariki alipiga simu kwa Jakaya. Alituambia iko kwenye clip kwenye mitandao. Akafurahi, mwambie mama nataka nirudi toka juzi, kwa sababu huyu ni kijana wake, ni kijana wa Jakaya. Hawa ndio wanaotumika kwa ajili ya kufanya spinning propaganda na kundi lake. Tunawajua hili kundi lao, tunalijua hili kundi. Na kuna wengine maskini wa Mungu walienda kwenye mkumbo wa kumchukia John Pombe Magufuli kwa sababu ya propaganda zilizovumishwa na watu. Ndiyo, ni kweli John Pombe Magufuli hakuwa mkamilifu kwa 100%. Lakini Magufuli alilinda usalama wa nchi.
Magufuli kila jambo lililotokea alisimama na kukemea sana kwa sauti kubwa na kuagiza vyombo kushughulikiwa watu wote wanaofanya hivyo. Walimhujumu sana John Pombe Magufuli, na ndio maana inawezekana kuna matukio mengine yalikuwa yanafanywa kwa lengo la kumhujumu John Pombe Magufuli, kwamba aonekane John Pombe Magufuli anafanya mambo hayo. Tuliambiwa na Polepole alinusurika kutekwa. Polepole akiwa mkatibu mwenezi alinusurika kutekwa. Maana yake angetekwa ingeonekana John Pombe Magufuli amefanyaje? Kwa sababu lile kundi lina kawaida na mbaya zaidi, hata hawa nyinyi ambao mlikuwa mnatumwa, mlikuwa mtumia akili tu. Hili kundi lilikuwa na ajenda yake, kwa sababu John Pombe Magufuli alipoingia madarakani alikata mirija yao, alikata mirija ya kwao hawa mafisadi, hawa kundi mtandao, kwa sababu wanaamini kwamba hili kundi mtandao wanaamini kwamba rasilimali zote ni mali yao. Sasa alipojaribu kuwa kuna, akawa na wanyang'anya taratibu, akawa na wapola taratibu, wakaanza kumzushia zengwe, na ndio maana hili kundi lilikuwa limepanga kwamba John Pombe Magufuli asikabidhiwe mwenyekiti wa chama. Hili kundi lilitaka John Pombe asikabidhiwe mwenyekiti wa chama ili kusudi yule bwana yule aendelee kuwa mwenyekiti wa chama, hatimaye kwamba wamdhibiti, kwa sababu alikuwa anaona kwamba huyu mtu atatusumbua, tutamdhibiti kwenye chama. Wapo waliojitolea. Josephat Gwajima alijitoa mhanga kwa ajili ya kulisema hili kwa ukali sana, hatimaye wakaona aibu, wakakabidhi chiti kwa John Pombe Magufuli. Hawakukabidhi kwa shangwe, kwa sababu lengo lao lilikuwa ni kumdhibiti nanili rais kupitia chama, kwa sababu kundi hili ni kundi hatari kwa maslahi ya nchi. Kundi hili ndio lililo saini mikataba zaidi. Mnakumbuka wa Tanzania kuna mikataba mwishoni tarehe mwezi 2015 mwishoni pale kabla ya bunge halijavunjwa ilipelekwa mikataba kwa hati ya dharura, mikataba 17, mnakumbuka? Mikataba 17 inayohusu bandari ya ujenzi wa bandari wa Bagamoyo na uporaji wa rasilimali za madini na uporaji wa rasilimali za gesi, mnakumbuka? Hawa ndio wanufaika. Sasa Magufuli alipokuja akaanza kuikata, kuwashughulikia na kufanya kwamba hii rasilimali iwe mali ya Watanzania, wakachukia hawa watu, hawakumpenda, na ndio maana walianza harakati za kumhujumu toka siku ya kwanza anaapishwa John Pombe Magufuli, hatimaye wakamwangusha. Naomba Watanzania tusimame kidete kwa ajili naishia tu hapo, lakini nitakuja na vitu vingine vikubwa zaidi. Nitawaambia Watanzania, mimi kazi yangu ni kuwakumbusha tu, nitakuwa nawakumbusha vitu kama mmesahau, nitawakumbusha, hatimaye mtaelewa. Sasa tuko kwenye utawala huu wa awamu ya sita, ni sawasawa na utawala wa awamu ya tano, awamu ya nne, awamu ya nne ndio usawasawa na utawala huu, ndio kwa sababu utawala wa awamu ya tano ulilinda rasilimali za nchi. Utawala wa awamu ya sita, utawala wa awamu ya nne wenyewe ulikuwa unachukua rasilimali zetu zinawekwa rahani, linamilikiwa na kundi dogo la watu. Amkeni wa Tanzania, saa ya ukombozi ni sasa. Kwa pamoja tutashinda. Tumepewa katiba ya Jamhuri ya Muungano, tuitumie kwa ajili ya kutokomeza hawa wanyang'anyi, mabepari, majizi. Leo tunadaiwa zaidi ya trilioni 127 deni la taifa. Tutazilipa na nini wakati uchumi wetu unamilikiwa na wageni? Amka Mtanzania, amka wewe, amka uipiganie nchi yako. Saa ya ukombozi ni sasa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.